Ilikuwa ni feeling gani kukutana na Davido?
Yeah.
And of course unajua Davido sio tu kukutana naye, lakini ile mpaka mnapiga story, unajua kuna hiyo moment na nini, goma lako pia analifeel, analikubali Mnyamwezi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kitu gani kwanza kilitokea mpaka mkakutana? Ilikuwa ni wapi? Na ile kukutana naye mpaka like mwana anakupa time.
Yeah.
Yeah.
Actually ilitokea nyumbani kwake. Nadhani sijui kama inakumbukwa vizuri, lakini nadhani mnakumbuka niliomba mashabiki zangu wanisaidie na baadhi ya wasanii pia walionekana kuchangia kwamba bwana wanamtag Davido na vitu kama hivyo.
I pay attention, yeah.
Kwa yes, I pay attention kwa sababu alipita kwenye page yangu, which means alikuwa ameangalia, lakini siku kama tatu ama nne nyuma yake pia kazini yake moja pia alionekana akiwa na vibe kwenye goma na nini na nini. Kwa hiyo kama baada ya siku tatu hivi, unaona, I just received a call kwamba bwana, yani they najua wali ni kama surprise hivi kwamba hebu njoo sehemu fulani na vitu kama hivyo, tukutane sehemu fulani na nini na nini.
Ulikuwa hauna idea yani.
Yes, so I had no idea.
Yeah.
Kwa hiyo nafika pale ndo I know that this is Davido's house. It was joyful kwa kweli. Yani mimi mwenyewe nilifurahi sana. Unajua, kwa hiyo nakutana naye tunazungumza, lakini most especially kwake.
Yeah, nyumbani kwake kabisa.
Unaona, nadhani kilikuwa ni kitu noma zaidi, na yeye pia kunipa time kuweza kuzungumza, lakini pia yeye kuwa humble kiasi hiko, lakini pia mimi kutambua kwamba kumbe anajua ngoma yangu na anaipenda,
It was big.
Yeah.
na ameshangaa kama nilikopo wiki tatu pale na yeye hajui kama mimi niko pale wiki tatu kwa sababu ya ubize wake, hakuwa ndani ya nchi.
Yeah.
Yes.
Na maongezi yenu yalikuwa zaidi yana base kwenye issue gani zaidi? Labda kwa sababu watu wengi walikuwa wanaiangalia, pengine inaweza ikawa ni another remix au pia there's a project coming.
Mostly music. Yeah, maybe you never know. You never know.
Yeah.
Yeah.
Conversations zilikuwa ziko kwenye upande gani zaidi?
Wewe.
Okay, kikubwa kilikuwa sisi ni wanamuziki. Kwa hiyo mostly tulikuwa tunazungumzia muziki, lakini yeye pia aliniuliza zaidi kuhusiana na experience yangu Nigeria.
Yeah.
Kutokana na ngoma inafanya vizuri na hivi na vile, lakini nime experience vipi Nigeria, baada ya kugundua nipo miezi, I mean wiki tatu nikiwa nazunguka kufanya shows kwenye states tofauti, kitu ambacho yeye kilimshangaza.
Okay.
Ah, bwana umepita huko kote? Yes. Ah, basi noma sana. Upo mpaka lini? Mimi niko hapa tarehe 2 naondoka. Ah, na mimi nasafiri, lakini hivyo. Lakini tuliongea vitu fulani ambavyo mimi namshukuru Mungu kwamba nilipata nafasi ya kuzungumza naye, yeye kuweza kuniambia mawili matatu kuhusiana na kazi yangu na kuendelea kunipa moyo kwamba bwana, goma limeondoka na sisi wote tunalisikia na tunalijua.
Wow.
Umeona?
Yeah.
Wasafi Festival 2024.
Cha, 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.